Choki, hongera kwa ushindi, hongera kwa Crown. Pambano lilikuwaje na ushindi huu unaongeza nini kwenye maisha yako?
Cha kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo haya. Na pambano liko zuri, baina mabondia wote wawili. TONY Rashid bondia mzuri na mimi pia ni bondia mzuri zaidi, na tumeonyesha boxing nzuri siku ya leo. Kwa hiyo kikubwa nimependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuwashukuru wadhamini wote waliojitokeza, pia ningependa kumshukuru mzee wangu Meja Semunyu kwa kufanya nazidi kupata heshima hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Pia ningependa kuwashukuru waandishi wa habari wote waliokuja kusapoti na wadhamini wote waliojumuika kuhusu hii event. Pia ningependa kuwashukuru watu wangu wa karibu Poso Posoa, na fight ilikuwa nzuri sana dhidi ya mpenzi wangu TONY Rashid, kwamba tumeonyesha mchezo mzuri. Mimi naamini kila mshabiki wa ngumi ameona alokuwepo hapa ulingoni na waliokuwepo majumbani wamelizika leo, muda wao hujaenda bure, wameona boxing nzuri, kila mtu amecheza mchezo mzuri siku ya leo.
Tony ni pressure fighter na wewe ni outboxing, na kuna muda alikuwa muda wote anakufuata. Ile kwenye game ilikuwa inakuchukuaje?
Kwenye game kuna aina moja unaweza kumsoma mpinzani wako jinsi anavyokuja, lakini ameweza kufuata, nimeweza kucontrol fight na nimeweza kumstopisha pressure yake na nimeweza kuicontrol fight na nimeweza kupata matokeo. Hiko namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Na sasa tutarajie nini baada ya hiki? Tumesikia hapo wadhamini kuwa wametangaza kuwa kuna zawadi kwenye fight ijayo. Ikitokea ukapata nafasi, tutarajie kufanya vizuri zaidi ya hivi?
Ya vizuri zaidi ya hivi, kwa sababu Juma Choki najiandaa kila siku, najiandaa sio mpaka nisikie mechi. Najiandaa kila siku. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania wategemee vitu vizuri tu kutoka kwangu, no pain no gain. Wazidi kuniombea kama kiasi wanavyozidi kuniombea, kwa sababu mimi naombewa na mashabiki wa aina tofauti tofauti. Na naombewa mashabiki ndugu zangu Waislamu, naombewa na mashabiki ndugu zangu wa Kristo, kwa sababu wote tunaamini Mungu mmoja na wananiombea dua, ndio maana nafanya vizuri kila siku. Kwa hiyo mimi siwezi kubagua. Shukrani sana kwa mashabiki zangu, mnaombea dua kwa imani tofauti tofauti, na wengine hata siwajui, lakini wananipenda tu kwa mapenzi ya dhati, kwa jinsi respect inayoonyesha ulingoni na nje na ulingoni, hata wengine wanaokutana nao. Kwa wazidi kuniombea, kwa sababu na matarajio makubwa sana katika boksi yangu na matarajio ya kufika mbali zaidi katika mchezo wangu wa boksi. Kwa hiyo mimi naamini watarajia vitu vikubwa sana kutoka kwangu.
Juma, mpinzani wako anaonekana kama hajakubaliana na matokeo. Una nini cha kuzungumza juu ya hilo?
Hiyo sina cha kuongea kwa sababu mimi sina utaalamu sana na majaji. Majaji wametoa pointi, kwa hiyo nakubali, kwa sababu mimi nishawahi kupoteza kwenye mapambano mbalimbali, nishawahi kupoteza, nishawahi kutoa draw. Kwa ni mchezo kukubali, kuna matokeo matatu, kuna draw, kuna suluhu na kuna kupigwa. Kwa hiyo vyote inabidi wakubaliana navyo. Unaona leo kila mtu kaona mchezo pale, hamna kusema labda nimebebwa au kitu gani. Kila Mtanzania alokuwepo ulingoni ameona boksi ilivyochezwa, na hata walipewa vingamuzi vyao waliokuwepo majumbani wameona boksi leo ilivyochezwa. Kwa hiyo majaji hao ndio walioamua uamuzi wa kupata mimi matokeo kwangu.
Kwa kumalizia Juma, watu wengi wakati pambano linaendelea hadi linaisha pale, kwa macho ya kawaida walikuwa hapo njia panda, hawajui mshindi ni nani. Na baada ya matokeo yalivyotolewa, ulitarajia kwamba wewe ndio utaibuka kidedea?
Ya hiyo tuache commission na majaji ndio walioamua matokeo hayapo. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo, kwa sababu mimi nimemuomba Mungu, nimemuomba sana Mwenyezi Mungu niweze kupata matokeo siku ya leo, na mmeona kazi niliyoifanya, kwa sababu kila mtu kaona, sio kama labda nimecheza ngumi za udhaifu, nimecheza zaidi ya kiwango kile ninachokionyesha kila siku na zaidi. Kwa kila mtu kapenda boxing niliyoonyesha. Yeah.
Boso, ulituambia jana Juma atajenga kwa 5,000. Je, hiyo ahadi bado ipo?
Sisi kwanza ni wajenzi na pia ni wadau wa sanaa. Juma ni bondia mzuri, ndio maana tukasema tunaweka nguvu zetu kwake. Sisi swala la kujenga Juma tushaanza process kabisa. Nadhani kesho tutakaa mezani tutaweka mambo sawa.